Kwa majina naitwa Meriana Range, ni mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi inayoitwa Health and Safe Delivery Baby Foundation, shirika ambalo linafanya uzazi salama na mtoto mwenye afya njema. Mimi Health and Safe Delivery Baby Foundation pamoja na Power Life tumekuwa na wiki ya mwanamke. Kama tunavyojua, mwezi wa tatu waga ni mwezi wa wanawake. Kwa hiyo tumekuwa na wiki ya wanawake, tulianza tarehe 1 mpaka tarehe 12. Na leo tunafanya kilele cha maadhimisho haya ya wiki ya mwanamke. Tulikuwa na michezo kwa wanawake, mpira wa rede, tumekuwa na mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu, lakini pia tumekuwa na maonyesho ya wajasiriamali mbalimbali kama mlivyoona leo ambavyo Mheshimiwa Jokate amepita kuiangalia. Na kumbe leo sasa tunahitimisha, tutakuwa na usiku wa mwanamke. Lengo la usiku huu mwanamke ni kufanya mindset changing katika jamii yetu ya Nyamongo na kumfanya mama au mwanamke ajitambue yeye ni nani. Lakini pia tutakuwa na mwanasaikolojia wa wanawake ataongea leo, Dr. Deo, tutakuwa naye hapa leo. Lakini pia kubwa kabisa kuliko lote, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, katibu wa UWT Tanzania, tuko naye hapa. Tunakushukuru sana mheshimiwa, umetuheshimisha kufika hapa. Tunakushukuru sana, tunakupenda sana. Mwenyezi Mungu akubariki kama ambavyo umekuwa ni inspiration kwa vijana wengi, wanawake na vijana wote. Tunakushukuru sana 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 sana. Tunakushukuru sana na tunakukaribisha Nyamongo. Asanteni.
Kwanza ni kujitambua, na kujitambua, mtu hawezi kujitambua hivi hivi. Kwa hiyo unapofanya mafunzo, unamjengea uwezo, unampa nafasi ya kuweza kujitambua kwa kile ambacho anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo sisi tulichoanza nacho kwanza ni kuanza kuwajengea uwezo, kujitambua, kuwajengea mazingira mazuri ambayo wao wataweza kufanya shughuli zao na kuweza kujikwamua kiuchumi.
Mgodi uko hapa, nenda pale mwandikishe, tuwasaidie kina mama, wana uwezo mkubwa sana. Kikubwa tuwaunge mkono, tuwasaidie, tuwaoneshe njia. Nitafurahi sana. Mimi sipendi kwenda sehemu afu nisione matokeo chanya. Hatujaja hapa kuuza sura. Waziri wa TAMISEMI, ofisi ya Rais, arejeshe mikopo kwa makundi mbalimbali. Wakina mama wanahitaji mikopo, wako tayari kukopeshwa, lakini wanakopesheka kwa sababu wakikopeshwa wanalipa kwa wakati. Mikopo oye!
Kwanza wanawake tusiwe tegemezi, tuweze kujishughulisha. Kuna shughuli zipo nyingi, mfano kama tumeona kuna kina mama pale wanatengeneza batiki, kuna kina mama wanalima nyanya, karoti, hoho. Kwa hiyo yani tumepata elimu mwanamke jinsi gani ya kujishughulisha uweze kujikwamua kiuchumi kwa kujishughulisha na hizi shughuli ambazo unaweza ukavuna kitu ukapeleka sokoni ukauza, ukatengeneza sabuni ukauza, ukapata, inakusaidia.